Wagwan, confirm ka umesubscribe. Khalif Kairo back at it again. Khalif Kairo is back like he never left. Mazee Khalif Kairo amerudi back to the dating scene, na this time round mazee akirudi back to the dating scene inaonekana ana date manzi anaitwa Phoina Wambui. Phoina Wambui kama hauko rada ni nani? Phoina Wambui ni businesswoman, ni social media influencer. Ni dem fulani ana own mpaka chuo ya beauty. Hiyo chuo yenye ako nayo ni chuo ya beauty. So wewe ujue aje ni businesswoman, ako sana sana ana deal na stories za beauty. So mazee huyo ndio ule mpoa mwenye Khalif Kairo ameamua amchukue sasa wasukume hili gurudumu la maisha. But mazee Khalif Kairo jo, kama kuna kitu moja lazima tumpee ni flowers. Khalif Kairo mazee kikam kwa kupull mabadis, na si wale mabadis tu ati wale wenye unaulizanga msee ni aje kutakuwa na madem kwa hiyo basha, nakwambia watakuwa, alafu ukifika unapata ni mademu wenye yani mpaka unatafuta mahali ukiachana ukapata, but naelewa kitu nasema. Hawa mademu wa Khalif Kairo wote best in the world. Tuanze na Sera Imani. Sera Imani mazee, nilikuwa na glance glance ya hivi jo, nasema hiyo tattoo mazee ni mambo mbaya. Sera Imani akaonyesha Kahalifu Kairo dust. Khalif Kairo naye mazee akaamua kuingia pale kwa Kase. Kase ni Wavinya. Wavinya naye akakuja mazee. Kuna siku yenye nakumbuka Khalif Kairo aliambianga ilikuwa ni Mungai Eve. Khalif Kairo alikuwa anafanya interview na Mungai Eve wakiwa na Wavinya. Alafu Mungai Eve akauliza about marriage. Khalif Kairo akasema we are technically married. Ile glance yenye Wavinya alimpiganga ilikuwanga ile glance ya we Kase. Oh, okay, we umeoa nani? Wewe. Na tena saa finally mazee ndio Khalif Kairo after everything yenye amepitia bado ameafford kutuletea manzi msupa kama Phoina Wambui. Mimi naweza kudanganya. Manzi kama Phoina Wambui, manzi kama Dr. Linda Muthoni, au ni wale mademu wenye naangalianga hivi mazee na waangalia huko mbali nasema hey, hawa mwenye anaweza akawakaribia ni mtu mnare. Khalif Kairo mazee kukubaliwa na Phoina Wambui uanga ni very bad. So kuna hii video ya Khalif Kairo imekuwa inakula upepo na imeanza kukula upepo leo mchana, na video yenyewe inaonekana Khalif Kairo akikata Phoina Wambui mate, na mahali penye anakatiwa mate, wacha nitumie kukiss ndio watu wa Kilimani waelewe, na mahali penye wanakatana mate ni hiyo day yenye nakushow sasa. Oh, si nimekushow Phoina ako na chuo, so kuna day alikuwa na launch, so day alikuwa na launch alikuwa ameita Khalif Kairo, so hiyo day yenye alikuwa na launch ndio inaonekana Khalifu alimkata mate. Well, nimekuwa najiuliza aje, ni coincidence? Si coincidence, because Khalif Kairo na feel mahali imefika alikuwa anataka kukam public, yeye na Phoina wana date. I think wamechoka kuficha hiyo relationship, because tell me why Khalif Kairo ataenda kukata manzi yake mate kama wanaficha. Yani so sijui kuna get, yani Khalif Kairo hakuficha wakikatana mate. Wanipata? So Khalif Kairo ilikuwa imefika time mazeni watu wajue. Na mimi ukiniuliza mazee, for Khalif Kairo ni ya win, ni ya win now that ukiangalia Wavinya na Sera Imani wako na one thing in common, wote ni mapoko. Lakini ukikuja hii side nyingine mazee, uangalie huyu wa saa hizi Phoina Wambui, huyu ni mwanabiashara mashuhuri. So huyu chances za Khalif Kairo kwenda chini ziko down, ziko down nichi, ziko down nichi, because Khalif Kairo saa hizi hajashikana na poko. Unajua mazee, biashara ya poko tu ni ya minus minus minus, inakuanga tu ni plus pande yake, but huyu mwenye Khalif Kairo amechukua saa hizi, mimi ananikalia a woman, tuseme a woman that I carry in high regards. Mazee, huyu madam amekuanga na beauty, ni beauty parlor, inaitangwa Phoina Beauty Parlor. Amekuwa na Phoina Beauty Parlor I think for the last kama ever since mi nijue Phoina Wambui amekuanga na hiyo beauty parlor, amekuwa na Iran very successfully. Of course ako na day zake zenye anaenda home bila kutengeneza kakitu, lakini ako kadem Phoina sasa ameweza kushikilia mboka yake. So hebu imagine such a lady akipatana na mtu kama Khalif Kairo, because Khalif Kairo ni hard worker. Khalif Kairo tu ile kitu nimesema ilikuwa imemwendea vibaya ni hao mapoko tu ndio walikuwa wamemkoroga, lakini saizi Khalif Kairo mazee inaonekana ile trend yenye anachukua ni trend ya kwenda mazee kama amepandanga juu kabisa. So Khalif Kairo akikuwa na dem kama Phoina Wambui itakuwa ni advantage kwake, kwa sababu unajua behind every successful man kuna kuanga na nini? Kuna kuanga na a woman Na the woman mwenye sasa hapa hivi anasaidia the man kukuwa successful, yeye pia ni successful. Ebu we imagine ati Khalif Kairo ati kama anaweza pigia Sarah Imani tenje amwambia kumsaidie mita 2, Sarah Imani atoe wapi? We niambie tu ati Khalif Kairo ako mbaya, apigie Wavinya tenje amwambie amsaidie mita 2, Wavinya si kataanza guy babe, sasa tutadu. Lakini niambie Khalif Kairo achukue tenje apigie Phoina, Phoina anamuuliza babe, nikuwekee kwa account gani? Unataka nikuletee cash, ni send delivery ziletwe. Yani Phoina kana kaka dem kenye simu yako ikizima mahali mnafaa mlipe, kanaweza kwambia kalikuwa kamebeba cash. Si kama kina Sarah Imani. Sarah Imani mazee, unaweza mwambia simu imezima uone tu hapo na hapo kamekutoka kameenda. We niambie mbona Sarah Imani hata after vile waliachananga na Khalif Kairo bado alikuwa anakuja kutaint jina ya Kairo vibaya. Kuna story fulani ya necklace Khalif Kairo mazee alipelekanga lakini walai Sarah Imani jo, wewe utaenda mbinguni. Yaani wewe mazee ulimaliza Khalif Kairo tu. Uanga ni mbaya. So ile kitu yenye nasema ni kuna necklace fulani yenye Khalif Kairo alikuwanga amenunulianga Sarah Imani. Khalif Kairo alituambianga amenunua, lakini Sarah Imani alikuja akasema hey, mazee sisi hatukuinunua, ilikuwanga tu ni picha tunapiga. Na ujue hiyo ilikuwanga after wameachana. So wewe kwanza unafaa ujue Sarah Imani kwanza ni roho chafu. Chafu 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 kabisa. Then sa the same same thing to Wavinya. Wavinya mazee alitoka Khalif Kairo when he needed him most jo. Wakati Khalif Kairo mazee amespend pesa yote na huyo poko mazee masaa ya kwenda kotini hayuko, ameenda kutafuta Mr. Wang. Unajua mazee Wavinya alikuwa anaambiaje ile interview na kushow alifanyanga Mungai Eve, Khalif Kairo na Wavinya. Wavinya alikuwa anasema ati alikuwanga before meet na Kairo alikuwanga anafanyianga mtu anaitwa Mr. Wang kazi. So Mr. Wang, Mr. Wang wanga ni mbaya. Then sasa tunamalizia. So mi kitu yenye nasema ni mimi na support sana Khalif Kairo kuchukua huyu dem because mimi sitamjudge. Unajua no man is an island. Na pia hatuwezi ati sasa asidinyane. Ati sasa wewe juu Khalif Kairo hajakupea gari asidinyane. Wewe niambie tu sasa ati juu Khalif Kairo amekuwa jela. Kama hiyo jela watu wanadinyana. Khalif Kairo naye ndio huyo ametoka, wacha adinyane bana. Khalif Kairo mazee, wewe jibambe. Na wewe mazee ujue ndoa yako ikisambaratika na Phoina, wewe ndio loser.